Asifiwe. Neno la Mungu, maandiko yanatuambia kwamba limehakikishwa. Bwana Yesu asifiwe. Na yeye ni ngao ya wale wanaomwamini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mpendwa, nataka utambue ya kwamba neno la Mungu liko na nguvu, neno la Mungu liko na uhai, neno la Mungu linafanya kazi maishani mwetu, na unapoliamini lile neno ambalo linatumwa kwako linafanya kazi. Maandiko yanaendelea kutuambia kwamba yeye ni ngao ya wale wanaomwamini. Ukiwa wewe unamwamini Mungu, Bwana Yesu asifiwe, anakuwa ngao yako. Haleluya! Ikiwa wewe unamwamini Yesu Kristo, anakuwa ngao kwako. Ngao ni ile silaha ambayo inatumika na wanajeshi kujizuilia wanapoenda katika vita. Kwa hivyo Mungu anakuwa ngao yako masaa yale vita zinainuka. Mungu anakuwa ngao yako masaa yale maadui wameinuka. Mungu anakuwa ngao masaa yale wanakuinukia.
Miliki.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo ni ujue ya kwamba neno la Mungu ni kweli, amina. Haleluya. Unapomwamini Yesu Kristo, unapoweka imani yako kwa lile neno ambalo linakuja kwako, unapomwamini Yesu Kristo kupitia neno lake, ujue ya kwamba yeye anakuwa ngao kwako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo mpendwa, ninakuomba uweke imani yako kwa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Maana ukimwamini yeye anakuwa ngao. Wewe chako ni kuomba, wewe chako ni kulisikia neno la Bwana, wewe chako ni kushika lile neno, chako ni kuinua imani yako na kumtegemea Mungu, naye anakuwa ngao kwako. Kwa hivyo usiwe na hofu. Haleluya. Maana Mungu ni ngao yako wewe unayemwamini.
Ile speaker haifanyi, itabidi niende
Bwana Yesu asifiwe.
Ile speaker haifanyi, itabidi niende mbele.
Nataka kukupeleka katika ujumbe wa leo
Haifanyi.
katika kitabu cha Mwanzo.
Inabidi niende mbele niangalie.
Inua imani yako tu, mwamini huyu Yesu Kristo, mtegemee yeye, naye anaenda kufanya kazi kwako.
Yeye.
Wacha nikupeleke kwa 32 mstari wa 9 kwanza mpaka wa 11, ndio nikupeleke kwa ujumbe wa leo. Mwanzo 32 mstari wa 9 mpaka wa 11, ndio nikuletee picha kamili ya ujumbe wa leo. Maandiko yanasema hivi. Mwanzo 32 mstari wa 9, Yakobo akasema, Ee Mungu wa baba yangu Ibrahimu na Mungu wa baba yangu Isaka, Bwana uliyeniambia rudi uende mpaka nchi yako na kwa jamaa zako, nami nitakutendea mema. Mstari wa 10, mimi sistahili hata kidogo hizo rehema zote na kweli yote uliyomfanyia mtumwa wako, maana nalivuka mto huu wa Yordani na fimbo yangu tu, na sasa nimekuwa matua mawili. Uniokoe sasa na mkono wa ndugu yangu, mkono wa Esau, maana mimi namwogopa, asije akanipiga na mama pamoja na wana. Twende kwa ujumbe wa leo. Mwanzo 32 24 to 30. Mwanzo 32 mstari wa 24 mpaka 30. Maandiko yanasema hivi: Yakobo akakaa peke yake na mtu mmoja akashindana naye mweleka. Narudia, Yakobo akakaa peke yake na mtu mmoja akashindana naye mweleka hata alfajiri. Naye alipoona ya kuwa hamshindi, alimgusa panapo uvungu wa paja lake, ukateguka uvungu wa paja la Yakobo alipokuwa akishindana naye. Akasema, niache niende, maana kuna pambazuka. Akasema, sikuachi usipo nibariki. Akamuuliza, jina lako nani? Akasema, Yakobo. Akamwambia, jina lako utaitwa tena Yakobo, ila Israeli, maana umeshindana na Mungu na watu, nawe umeshinda. Yakobo akamuuliza akasema, niambie tafadhali jina lako. Akasema, kwa nini waniuliza jina langu? Akambariki huko. Yakobo akapaita mahali pale Penueli, maana alisema, nimeonana na Mungu uso kwa uso na nafsi yangu imeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nimetangulia kukusomea pale juu, maandiko yakatuambia kwamba Yakobo akamwomba Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na akamwambia, baba yangu, Mungu wangu, nilivuka mto huu wa Yordani nikiwa na fimbo tu mkononi mwangu, lakini umenibariki, sasa niko na matuo mawili. Haleluya. Lakini ninakuomba unisaidie, maana ninamuogopa ndugu yangu Esau. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanatuambia kwamba Yakobo ndiye aliyekuwa mzaliwa wa pili, Esau ndiye aliyekuwa mzaliwa wa kwanza, na baba yake Isaka alimpenda Esau, maana yeye ndiye aliyekuwa akimletea mawindo. Na masaa ya kumbariki Esau, Yakobo na mama yake wakabadilisha zile baraka. Yakobo akabarikiwa, na lile jambo likasababisha Esau asikie uchungu, na akaapa ya kwamba maana baba yake amekuwa mzee, siku ile baba yake atahaga, akimaliza siku za kumwomboleza atamuua Yakobo. Na mama yake akasikia, na wakamtuma Yakobo akaenda kwa mjomba wake. Bwana Yesu asifiwe. Na masaa yalipofika, maana Yakobo alimwahidi Mungu ya kwamba huko niendako ukinibariki, nitarudi kuja kukuinulia madhabahu mahali hapa palipokuwa pakiitwa Luzu nyakati zile. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akamkumbusha akamwambia, sasa rudi kwa nyumba yako na kwa watu wako. Haleluya. Na sasa Yakobo alipokuwa katika safari akirudi kwao, akawa anamuogopa Esau ndugu yake, maana aliacha ndugu yake akiwa na hasira, aliacha ndugu yake akiwa ameapa kumwangamiza, japokuwa muda ulikuwa umepita, japokuwa wakati ulikuwa umeenda, bado Yakobo alikuwa na uoga. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja niongee na wewe, wewe ambaye uoga umekukalia. Nimekuja leo nizungumze na wewe, wewe ambaye hali yako imekuwa si hali kwa sababu ya mambo ambayo yanakusumbua. Bwana Yesu asifiwe. Na baada ya kuomba yale maombi, maandiko yanatuambia kwamba Yakobo akajitenga, akawa yuko peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Akalala usiku mzima akiwa na peke yake, na maandiko yanatuambia kwamba mtu mmoja akakuja akapigana mieleka na Yakobo usiku kucha, usiku mzima wakawa wanapigana mieleka wakiangushana.
Ukiona ana move uta umemove. Itakava space kubwa, atakuwa na move huko katikati. Unavuta hiyo nyuma hii, unasogea nyuma. Itakupea hiyo kumove.
Na ilipofika masaa ya alfajiri, yule mtu akamwambia kwamba niachilie niende zangu.
Punguza, punguza.
Na Yakobo akamwambia kwamba sikuachilii usipo nibariki.
Tena kwenda tena nyuma.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna haja ya wewe kung'ang'ana, kuna haja ya wewe kutokukata tamaa.
Ongeza hiyo.
Japokuwa Yakobo alikuwa na uoga, Mungu akatumana kwake, mtu akakuja wapigane mieleka, wakapigana mpaka asubuhi, na Yakobo hakukubali kuweza kushindwa. Ilipofika masaa ya asubuhi, yule mtu akamwambia niachilie niende zangu, maana kuna pambazuka. Na Yakobo akamwambia kwamba sikuachilii usipo nibariki. Haleluya.
Ile speaker imekataa.
Na yule mtu akamuuliza jina lako nani?
Ile speaker imekataa.
Yakobo akamwambia ninaitwa Yakobo.
Haifanyi.
Akamwambia kuanzia leo hautaitwa Yakobo tena, bali utaitwa Israeli.
Hapo sawa. Sawa. Hiyo ya huko.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kubadilishiwa majina kwa mtu ambaye yuko tayari siku hii ya leo.
Hiyo light.
Haleluya.
Hebu songa nyuma tena kidogo.
Kuna kubadilishiwa hali unaoipitia siku hii ya leo kama uko tayari. Amen. Na maandiko yanatuambia kwamba yule mtu alipoona hamshindi Yakobo, Akamgusa uvungu wa paja lake ukateguka. Yakobo akabarikiwa kule na akaondoka akichechemea,
Acha tuone anafika wapi sana.
akasema ya kwamba nimeonana na Bwana uso kwa uso na nafsi yangu imeokoka.
Hapo inabidi tutapata hapo.
Haleluya! Jitayarishe leo ukaweze kukutana na Bwana wako, ukaweze kukutana na Mungu wako uso kwa uso, na mambo yako yakaweze kupona.
Ukizungusha na hii inaangusha hii.
Bwana Yesu asifiwe. Jiandae leo ukakutana na Yesu Kristo uso kwa uso na uponyaji ukaweze kupatikana kwako.
Iko na kawaida hii.
Jiandae leo ukaweze kukutana na Yesu Kristo uso kwa uso ili maisha yako yakaweze kupona. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Sasa tumngoje kidogo.
Huko hapa kuna jambo ambalo limekuwa likikusumbua.
Hapo sawa. Acha
Kuna uoga ambao umekuwa ndani yako kwa sababu ya jambo fulani ambalo wewe na Mungu mnalijua. Haleluya. Mimi ni chombo tu, lakini kinachosababisha ukose usingizi unakijua mwenyewe, na yule mwingine ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna jambo ambalo limekutia uoga. Huenda ikawa kuna kaugonjwa ambako kamekutia uoga. Unaona haka kaugonjwa katanipeleka kwa kuzimu, unaona haka kaugonjwa katanipeleka kaburini. Nimekuja nikutangazia kwamba usiwe na uoga. Yakobo alikuwa kama wewe akimwogopa Esau. Haleluya. Lakini Bwana alitumana kwake. Amen. Akamtuma malaika kwa mfano wa mwanadamu, maana uoga wake alikuwa akijua nikikutana na Esau tukipigana mieleka, Esau atanishinda, maana ni mkubwa wangu. Ndiyo maana Mungu akatuma malaika aje amuondolee ule uoga. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Alikuwa ameahidiwa nitakubariki. Alikuwa na mali, wake na watoto, mpaka wajakazi walikuwa na watoto, maana kila mke wake alikuwa na mjakazi na kila mjakazi alikuwa na watoto wa Yakobo. Bwana Yesu asifiwe. Kila mjakazi alikuwa na watoto wawili. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto yule alikuwa hajazaliwa wakati ule Yakobo akiondoka kule, alikuwa ni Benjamin. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kama ni mali alikuwa nayo, kama vile alivyokuwa ameomba, akamwomba Bwana, ukinipa chakula na mavazi nitakutolea sehemu ya kumi. Huko niendako nikifanikiwa, sehemu ya kumi nitakutolea. Na hapa ambapo nimesimamisha nguzo hii ya hili jiwe na nikalimiminia mafuta, nitakuja kukuinulia madhabahu hapa. Na yale yalipotimia, Mungu akamkumbusha. Kwa hivyo Yakobo alikuwa na mali. Sisi tukitamka kubarikiwa, huwa tunajua ya kwamba tunataka pesa, tunataka ng'ombe, tunataka mashamba, tunataka ploti, tunataka magari. Haleluya! Vitu vyote, dhahabu alikuwa nayo, mifugo wote alikuwa nao, wake na watoto alikuwa nao. Na hapa anamwambia huyu mtu, sikuachilii mpaka unibariki. Bwana Yesu asifiwe. Anamwambia niachilie, asubuhi imefika, nataka kuondoka. Anamwambia usiponibariki mimi sitakuachilia. Ni baraka ya aina gani ambayo Yakobo alikuwa akihitaji? Haleluya! Kubarikiwa ni kukutana na Yesu Kristo akubadilishe kama vile ambavyo anaenda kukubadilisha siku hii ya leo. Ndipo akaambiwa kuanzia leo wewe sio Yakobo, bali utaitwa Israel, baba wa mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Umekuwa katika viwango vya chini, umekuwa tu ukiomba kazi, umekuwa tu ukiomba pesa, umekuwa tu ukiomba ubarikiwe na manyumba na magari, lakini nataka leo umwombe Mungu hakubariki, hakutane na wewe.
alafu nimeona kitu, naona kwa sababu ya kitu tutakuwa tunaweka ile kona.
Bwana Yesu asifiwe. Maana ukikutana na Yesu Kristo hakuna kitu ambacho utakosa katika ulimwengu huu. Pesa huisha, mali huisha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mbaraka wa Mungu hauwezi kuisha. Bwana Yesu asifiwe. Yakobo alikuwa tajiri, fedha na dhahabu hazikuwa shida kwake, wake na watoto hawakuwa shida kwake, ng'ombe na ngamia na kondoo na mbuzi, kila kitu kwake kilikuweko, lakini alimung'ang'ania na akamwambia kwamba usiponibariki sitakuachilia.
Haleluya. Naongea na wewe ambaye uko hapa, ambaye umekuwa muoga, na sio kupenda kwako, si makosa. Kuna hali ambayo ukiikumbuka uoga unakuingia. Kuna jambo ambalo ukilikumbuka unashikwa na uoga, kama Yakobo. Yakobo alikuwa akimwogopa Esau. Wewe labda unaogopa kwa sababu ya jambo ambalo linakusumbua. Labda unaogopa, uoga wako ni kwa sababu ya kwamba hauna kazi. Labda uoga ulio nao ni kwa sababu huna pesa. Haleluya. Na unaona ya kwamba hali hii ya kukaa bila kazi nitakuwa maskini, hali hii ya kukaa bila pesa nitakuwa fukara, hali hii ya kuumwaumwa itanipeleka kaburini. Nimekuja nikwambia kwamba hapana, Mungu yuko na leo anaenda kukutana na wewe uso kwa uso, na hiyo hali itakuondokea. Alipokutana na Yakobo, uoga ulimuondokea. Hakuna kitu kibaya kama kupigana na mtu muoga. Ukicheza huwa anakuumiza ama anakuua, maana anapigana na wewe akiwa na uoga. Alipopatikana yule mtu alijua Esau ndugu yangu amenifikia. Haleluya! Maana amejitenga, yuko peke yake na ni usiku na mtu amekuja, akajua tayari mimi nimekwisha. Kwa hivyo alipambana akijua ya kwamba hapa nilipambana nipone, nikikosea step mambo yangu kwisha. Na akamshinda yule, na akamwambia umeshindana na Mungu na watu na umeshinda. Haleluya! Imani ya Yakobo ikainuka na akamwambia mimi sikuachilii usiponibariki. Akamuuliza jina lako nani? Akamwambia mimi ni Yakobo. Utaitwa Yakobo tena. Bwana Yesu asifiwe. Wamekuita mgonjwa, mgonjwa, hautaitwa mgonjwa tena katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Jina lako nani? Maskini, hautaitwa maskini tena katika jina la Yesu Kristo. Yesu Kristo anakuuliza jina lako nani? Mimi mkosa kazi. Hautakosa kazi tena katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Anakuuliza jina lako nani? Wananiita omba omba, naitwa omba omba. Hautaomba omba tena katika jina la Yesu Kristo. Ni wewe utakayeombwa. Haleluya. Kama wakikuona unasema yule mtu kwa kuomba ni yule, yule mtu wa kushinda akikopa kopa ni yule. Leo Yesu Kristo anakubadilishia jina, atakupanguza aibu zako leo. Bwana Yesu asifiwe. Yakobo akasema nimekutana na Bwana uso kwa uso na nafsi yangu imepona. Leo Yesu Kristo akutane na wewe, historia ya maisha yako ibadilike. Bwana Yesu asifiwe. Leo kutana na huyo Mungu aliyekuokoa ulipokuwa mtenda dhambi, abadilishe maisha yako yawe mazuri. Yakobo hakubaki tena Yakobo, alibaki kuitwa Israel. Leo Mungu hakupe jina jipya. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi umehangaika muda gani, haijalishi wamekudharau kipindi gani, haijalishi umeteseka na maumivu kwa wakati gani, leo ndiyo siku ya kukutana na Yesu Kristo uso kwa uso. Haleluya! Na unapokutana na Yesu Kristo uso kwa uso, nafsi yako inaenda kupona. Haleluya! Uoga ukakuondokee, maana huo uoga, ukiwa na uoga hata kuomba uwezi. Kila unapoanza maombi, shetani anakukumbusha, kumbuka uko karibu kufa, wewe ni mgonjwa. Unaacha maombi na unaanza kulia. Hiyo roho ya uoga ikuondokee. Haleluya! Malaika leo anatumwa kwako akutie nguvu. Masaa yale unaanza kuomba, shetani anakukumbusha tu, sasa unaomba nini na hauna kazi? Unaacha kuomba na mawazo yanaanza, unaanza kuwaza ni jinsi gani nitapata kazi. Uoga unakuingia. Leo nataka huo uoga Mungu auondoe ndani yako, umuone Mungu mbele badala ya hizo shida unazozipitia. Umuone Mungu mbele, uache kuona ugonjwa. Umuone Mungu mbele, Kuona ya kwamba hauna kazi. Yakobo akapambana usiku mzima, maana uoga ulikuwa umemkabia na alikuwa amemwomba Mungu hamsaidie, maana anaogopa huyu Esau ndugu yake asije akamwangamiza, akaangamiza watoto na akaangamiza wake zake. Haleluya! Umekuwa tu ukiomba ombi moja, Mungu nisaidie, sitaki kufa. Mungu nisaidie, sitaki kuishi haya maisha ya tabu. Mungu nisaidie, sitaki kuishi haya maisha ya upweke. Mwombe Mungu hakubariki. Uoga leo ukuondokee. Achana na huo uoga ambao unasababisha hata maombi hayaendi. Hakuna mahali unaenda huko. Uone miaka ikiisha, uhesabu kalenda zikiisha, bado huko, maana umeokoka. Maandiko yametuambia kwamba wale wote wanaomwamini Mungu anakuwa ngao yako. Ngao yako ni Yesu Kristo. Ngao yako ni Mungu. Ngao yako ni Yesu Kristo. Kwa hivyo ondoa mashaka katika moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Ayubu kinatuambia kwamba makusudi ya Mungu hayawezi kuzuilika. Ayubu 42 mstari wa 2 nafikiri. Hakuna vile maadui zako watazuilia kuendelea kwako. Hakuna vile adui yako atazuilia uponyaji wako. Bwana amesema na ni lazima atatenda, maana neno lake ni kweli na amina. Neno lake ni kweli. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yakobo akapambana usiku mzima, akashinda watu na Mungu. Haleluya. Uoga ukamuondokea na akasema, sasa sikuachilii usiponibariki. Mwambie Yesu Kristo leo, naomba Bwana unibariki kabla sijaondoka katika nyumba yako. Ninaomba Bwana nikakutana na wewe uso kwa uso na nafsi yangu ikaweze kupona, ili yale unayoyapitia yakakuondokee. Yote yanawezekana kwa kila anayemwamini Mungu. Hakuna jambo lililogumu mpendwa, kinachohitajika ni kuamini tu, na hayo mengine Mungu anakushughulikia. Ondoa wasiwasi, ondoa uoga, maana uoga umekuwa ndio kitu cha kusababisha imani yetu izame. Haleluya! Mwambie tu Yesu Kristo, ninakuamini 100%. Mwambie tu Yesu Kristo, mimi ninakupenda, nibariki tu. Ulimbariki Yakobo, alikuwa na vyote, kama ni wake alikuwa na wao, na mabibi zake nao wakafanya vile walifanya, wakampatia wafanyikazi wake. Kila mmoja akamwambia, chukua mke wangu, chukua mjakazi wangu, chukua mjakazi wangu. Akawa na watoto na wake zake, na akawa na watoto na wafanyikazi wake. Kama ni ngamia zilikuweko, kama ni ng'ombe alikuwa nazo, kama ni kondoo alikuwa nazo. Aliondoka kule akiwa na mali, dhahabu, kila kitu, na bado anamng'ang'ania, anamwambia sikuachilii. Mng'ang'anie huyu Yesu Kristo, usimwachilie. Kile ulicho nacho usione kama kimekutosha. Usiridhike na vile ulivyo navyo. Huyu ni Yakobo na ameng'ang'ana ya kwamba sikuachilii usiponibariki. Tumekuwa watu walegevu, tunabarikiwa na pesa kidogo na tunaridhika. Yakobo hakuridhika. Haleluya! Alimwambia sikuachi mpaka unibariki. Leo Mungu hakubadilishia jina. Yesu Kristo leo hakubadilishia jina ambalo umepewa. Hilo jina ambalo amekupatia sio lako. Yakobo hakukulikubali lile jina mpaka akabadilishiwa na akaitwa Israeli, maana alikuwa ameahidiwa na Mungu ya kwamba nitakubariki na watu watajibariki kupitia jina lako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tuinue imani zetu wapendwa, tuache uoga. Yakobo alimwogopa Esau, na wewe unaogopa kile kinachokusumbua. Ondoa uoga, maana hicho kinachokusumbua Yesu Kristo anakiweza. Haleluya.
Mungu yuko ni kwa ajili yako na mimi, yuko hapa akaweza kutuhudumia. Ni sisi tufungue vinywa vyetu. Yakobo alimwambia sikuachilii, nataka kubarikiwa. Na wewe leo unamwambia nini Yesu Kristo ukiwa ndani ya nyumba yake? Unamwambia afanye nini? Unamwambia akutendee nini siku ya leo? Ni mbaraka wa aina gani unaohitaji kutoka kwa Mungu wako? Ni baraka za aina gani unazotaka akubariki? Maana Yakobo yeye aling'ang'ania kubarikiwa na alikuwa na mali tele. Wewe ni kitu gani ambacho unataka kutoka kwa Bwana? Umwambie leo, Bwana, siondoki usiponibariki. Ni baraka za aina gani unazozihitaji? Mwambie Yesu Kristo akutane na wewe leo, ukutane na Mungu wako uso kwa uso, na nafsi yako ikaweze kupona. Ni mwaminifu huyu, anaweza yote, hakuna jambo linaloshindikana kwake. Sisi tu ndio waoga, tunaomba tukiwa na mashaka. Ondoa mashaka katika moyo wako, ondoa mashaka na wasiwasi katika moyo wako. Masaa yale unatamka, tamka ukiwa na imani, tamka ukijua ya kwamba hili litatendeka, haujachelewa bado. Bwana Yesu asifiwe. Usikate tamaa. Masaa yale unasema ya kwamba umefika mwisho, hayo ndiyo masaa ya Mungu kuingilia kati na kusonga na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna uwezekano wa mti uliokatwa kuchipuka tena. Kuna uwezekano yale mambo ambayo unaona ya kwamba kwako hayawezekani yamefika mwisho. Kuna uwezekano wa yale mambo kuanza upya tena. Mti unapochipuka huwa unatoa machipuzi mapya, unaanza kumea, unatoa mti ambao uko na majani ambayo yako laini. Hivyo ndivyo ilivyo na wewe, yaliyokwama kwako yanaenda kuanza upya katika jina la Yesu Kristo. Haleluya! Mwamini huyu Yesu tu, wewe mwamini tu, wewe kubali tu ya kwamba anayaweza yote katika maisha yako. Wewe mwamini Yesu Kristo na moyo wako wote. Mwambie Bwana, nakupatia moyo wangu na kuamini 100%. Usiwe na mashaka, na kama una mashaka mwambie nisaidie kutokuamini kwangu, ili nikaweze kukuamini kabisa kabisa. Milango iliyofungwa inaweza kufunguka leo kama utafungua moyo wako. Haleluya! Yale mambo ambayo yamekwama kwako leo yanaweza kuanza kufanya kazi tena kama utafanya uamuzi, na papatikane mtu katika nyumba hii ambaye yuko tayari leo kukutana na Mungu uso kwa uso. Katika nyumba hii papatikane mtu ambaye yuko tayari kubarikiwa na huyu Yesu Kristo. Haleluya! Yakobo aling'ang'ana na akalipa gharama ya kuteguliwa mpungu wa mguu wake. Alienda akichechemea, na japokuwa alikuwa akichechemea, alikuwa amepokea baraka. Haijalishi umepitia shida ya aina gani, ni gharama umelipa. Haleluya! Haijalishi umepitia maumivu kiwango gani, hizo ni gharama umekuwa ukilipa. Hata ni masaa ya kupokea kutoka kwa Bwana. Alikuwa akikuandalia ushuhuda ya kwamba nilipitia haya na nikakutana na Bwana uso kwa uso na akanibariki, na hii hali ikaniondokea. Hiyo shida tu inaondoka kwako, hiyo hali inakuondokea, hiyo aibu leo inaondoka kwako, maana ukibadilishiwa jina, yale yote ambayo yalikuwa huko nyuma katika juu ya hiyo jina yanabaki huko, unatembea ukiwa kiumbe kingine. Haleluya! Alipoitwa Yakobo, alipoitwa Israeli, mambo ya Yakobo yalibaki huko nyuma, na hata Esau kisomo walipokutana, maana alikuwa muoga kiwango cha kwamba hata mifugo wake alikuwa amekata sehemu akapatia wafanyikazi wawili watangulie, ndio Yakobo Esau akikutana na yeye aweze kumsawazisha kupitia zile zawadi. Akajua ya kwamba zawadi hutuliza hasira, wacha nipeane zile zawadi. Na walipokutana na Esau, Mungu alikuwa amepita na amesawazisha kila kitu. Esau hakukumbuka ahadi alizokuwa ameahidi za kumuua ndugu yake. Walikumbatiana, wakalia na wakawa marafiki. Na hivyo ndivyo ambavyo inaenda kuwa kwako. Kila hali ambayo umekuwa ukiipitia inaenda kukuondokea katika jina la Yesu Kristo. Kilio ambacho umekuwa ukilia kinaenda kuisha na hautalia tena kilio kwa sababu ya matatizo. Kilio kile utakacholia ni kilio cha furaha, maana Bwana amekubariki. Amen. Ni Yesu na ndiye tunayemwabudu hapa, Mungu wa kweli anayejibu maombi ya watu wake. Alimjibu Yakobo, alimwomba ambariki na akambariki, na zile baraka alizombariki ni za kumbadilishia jina. Hakumwambia nimekubariki na dhahabu, nimekubariki na ng'ombe, nimekubariki na kondoo, nimekubariki na watoto. Hapana, hizo zote alikuwa na. Kubarikiwa ni kukutana na Yesu Kristo, hakubadilisha uwe kiumbe kingine kipya. Yakobo akabarikiwa, na mpaka leo tunamwita baba yetu, baba wa mataifa. Unapoenda kubarikiwa leo, watu watakutambua. Hata wale ambao walikuwa hawakuoni wataanza kukuona, maana mafuta ya Bwana yatakuwa yamemiminika juu yako. Ukiwa na mafuta ya Mungu, watu wanakuona na wanakutambua. Inua imani yako mpendwa, maana masaa ndiyo haya ya kwenda kukutana na Mungu. Jitayarishe ili ukakutane na Mungu wako aliyekuumba na aliyekuokoa. Na unapokutana naye, mwambie Bwana, naomba unibariki siku ya leo. Mwambie akubadilishie jina. Mwambie wananiita hivi. Maana Yakobo aliulizwa, unaitwa nani? Akasema naitwa Yakobo. Wewe utamwambia unaitwa nani? Unaitwa mgonjwa, mwambie. Unaitwa mkosa kazi, mwambie. Wanakuita hoe hai, mweleze Yesu Kristo. Wanakuita fukara, mwambie huyu Yesu Kristo siku ya leo. Wanakuita mtu wa kuombaomba, wanakuita mtu wa kukopakopa, mweleze. Wanakuita mlala hoi, wanakuita jina lako. Wakikuona wanasemaje? Yule mtu wa kulialia saa yote ndiye yule. Yule mtu akanguo kamoja tu ndiye yule, abadilishi nguo. Yule mtu wa kuvaa chambali masaa yote ndiye yule. Mwambie tu anakuita namna gani. Lile jina unaloitwa ama unalolijua kwako unalijua, mwambie Yesu Kristo siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mpweke, mwambie mimi ni mpweke Bwana, nibadilishie jina. Anaenda kukubadilishia siku hii ya leo. Mimi ni mtu wa kuhangaika hangaika, mweleze Yesu Kristo. Na leo jina linaenda kubadilika, maana anaenda kukutana na wewe uso kwa uso. Na anapokutana na wewe uso kwa uso, nafsi yako inaenda kupona, naenda kufunguliwa, naenda kuwekwa huru. Msamaha wa dhambi huko, anaenda kukusamea na anaenda kukubariki, anaenda kukutakasa, na unaenda kuwa kiumbe kingine kipya. Maana unapobadilishiwa jina unakuwa kiumbe kingine kipya. Unaitwa mbarikiwa, unaitwa mwenye heri, unaitwa mwenye afya. Haleluya! Ukikutana na Yesu Kristo huwezi kwenda nyumbani vile ulivyokuja. Akikutana na wewe tu utajua nimekutana na Yesu Kristo. Yakobo hakuambiwa na mtu mimi ni malaika. Hakuambiwa na yule malaika kwamba mimi nimetumwa, mimi ni malaika. Lakini alipoondoka alisema nimekutana na Mungu uso kwa uso na nafsi yangu imepona. Utajua tu leo ya kwamba umekutana na Mungu wako. Leo utajua tu ya kwamba Yesu Kristo nimekutana naye. Na hii ibada unaenda kuikumbuka katika maisha yako yote ya wokovu.
Maisha yako ya Ukristo yote unaenda kukumbuka ibada hii, maana Bwana anaenda kukubadilishia jina sasa. Simama kwa miguu yako.